Kwa jina naitwa Juma Hassan Namkoveka, ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa CCM mkoa huu wa Mtwara. Ni taarifa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara kinapenda kuwajulisha wanachama na wananchi kwa ujumla matokeo ya zoezi la kura za maoni kwa ajili ya kupata wagombea wa nafasi ya ubunge kupitia chama chetu cha Mapinduzi katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu 2025. Zoezi hili limefanyika kwa amani, uwazi, kwa kufuata kanuni, taratibu na miongozo ya chama. Kura za maoni zimepigwa katika majimbo yote 10 ya uchaguzi yaliyopo katika mkoa wetu huu wa Mtwara, ambapo wajumbe wa mikutano mikuu maalum waliojitokeza katika vituo vyote ni katika vituo vyote 191, na kwamba jumla wapiga kura 88,458 walihudhuria katika mikutano hiyo na kupiga kura za maoni. Aidha, matokeo ya uchaguzi huo wa kura za maoni ni kama ifuatavyo. Jimbo la Mtwara mjini. Jimbo hili la Mtwara mjini lilikuwa na jumla ya wagombea 6 ambao kwa majina ni Bwana Joel Arthur Nanauka, Hassan Selemani Mtenga, Judith Martin Nguli, Baisa Abdalla Baisa, Zia Adinani Ali na Engeltraud Edna Edmund Mbemba. Matokeo yake yalikuwa kama ifuatavyo. Bwana Nanauka alipata kura 2045, Bwana Hassan Mtenga alipata kura 1610, Judith Martin Nguli alipata kura 586, Baisa Abdalla Baisa alipata kura 146, Zia Adinali Ali alipata kura 95 na Engeltraud Edmund Mbemba alipata kura 46. Kwa hiyo kwa matokeo haya, mtu wa kwanza aliongoza kwa kura ni Bwana Joel Nanauka, wa pili ni Hassan Selemani Mtenga, wa tatu ni Judith Martin Nguli, wa nne ni Baisa Abdalla Baisa, wa tano ni Zia Adinali Ali na wa sita ni ndugu Engeltraud Edmund Mbemba. Jimbo la Mtwara Vijijini, wagombea walikuwa watano, naomba niwataje lakini pia na kura zao. Idadi ya wapiga kura wote walikuwa ni 9839. Wa kwanza alikuwa ni Arif Selemani Premji aliyepata kura 5602. Wa pili ni Bwana Selemani Musa Mwamba aliyepata kura 912. Wa tatu ni Bwana Selemani Siraji Mtenguka aliyepata kura 317. Wa nne ni Shakila Selemani Lenga aliyepata kura 185 na wa mwisho ni Hamisi Batili Nankaha aliyepata kura 168. Jimbo la Nanyamba. Jimbo hili la Nanyamba idadi ya wapiga kura walikuwa 8305, wagombea walikuwa watano na matokeo yake yalikuwa kama ifuatavyo. Aliongoza kwa kura wa kwanza ni Abdalla Dadi Chikota aliyepata kura 3695. Wa pili ni Rukia Hamisi Mchika aliyepata kura 1537. Wa tatu ni Dad Ismail Namanje aliyepata kura 854 na wa nne ni Regmis Swaleh Mboa aliyepata kura 233 na watano ni Salom Mohamed Mkumala aliyepata kura 90. Jimbo la Tandahimba. Jimbo hili la Tandahimba lilikuwa na jumla ya wagombea 7. Aidha, idadi ya wapiga kura waliopiga kura ni 16,466. Mgawanyo wake wa kura ni kama ifuatavyo. Aliyeongoza kwa kura wa kwanza ni Katani Ahmed Katani aliyepata kura 4805. Wa pili ni Dr. Twaili Salum Manyamba aliyepata kura 3074. Wa tatu ni Hamidu Jamali Mponda aliyepata kura 2579. Wa nne ni Dr. Juma Abdalla Njuayo aliyepata kura 1407. Wa tano ni Said Said Rashid aliyepata kura 481 na wa sita ni Emi Said Nangoli aliyepata kura 135 na wa saba ni Skana Isa Ngakola aliyepata kura 76. Jimbo la Newala mjini. Jimbo hili la Newala mjini lilikuwa na jumla ya wapiga kura 4580.
Wagombea walikuwa wanne kama ifuatavyo. Aliongoza kwa kura ni Rashidi Mohamed Mtima aliyepata kura 1992. Anayefuata namba 2 ni Zuhura Saidi Mkumba aliyepata kura 1561. Watatu ni Zafarani Athmani Madai aliyepata kura 698. Wanne ni Yahaya Rashidi Mnunga aliyepata kura 49. Jimbo la Newala Vijijini. Jimbo hili la Newala Vijijini lilikuwa na wagombea wapatao 6. Aidha wapiga kura walikuwa 10,026. Matokeo yake yalikuwa ni kama ifuatavyo. Aliyeongoza kwa kura ni Yahaya Ismail Nawanda aliyepata kura 5341. Wa pili ni Maimuna Salum Mtanda aliyepata kura 2987. Wa tatu ni Isabela Octava Chilumba aliyepata kura 328. Wa nne ni Bwana Swalehe Hussein Saidi Hitu aliyepata kura 285. Wa tano ni Haji Musa Mnasi aliyepata kura 271 na wa sita ni Masudi Swalehe Masudi aliyepata kura 45. Jimbo la Lulindi. Jimbo hili la Lulindi lilikuwa na wagombea 6. Aidha wapiga kura walikuwa 9768. Matokeo yake ya kura za maoni ni kama ifuatavyo. Aliyeongoza wa kwanza kwenye kura ni Isa Ali Mchungahela aliyepata kura 2480. Wa pili ni Fatma Shabani Mrope aliyepata kura 1493. Anayefuata watatu ni Halfan Ahmed Matipula aliyepata kura 1491. Namba 4 ni Bwana Katus Heri Mbalamula aliyepata kura 898. Namba 5 ni Jerome Dismas Wanausi aliyepata kura 763 na wa mwisho ni 6 Julius Mseleche Kaondo aliyepata kura 321. Jimbo la Ndanda. Jimbo hili la Ndanda lilikuwa na wagombea wanne. Aidha wapiga kura walikuwa ni 7333 na matokeo yake ya upigaji wa kura hizo maoni ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Bwana Faraji Buriani Nandala aliyepata kura 2421. Wa pili ni Bwana Muhaji Rashidi Hakimu aliyepata kura 1915. Namba tatu ni Mwanaisha Saidi Lihiyuka aliyepata kura 542 na wanne ni Mbaraka Idi Mchopa aliyepata kura 532. Jimbo la Masasi Mjini. Jimbo hili la Masasi Mjini wagombea walikuwa wanne. Aidha wapiga kura walikuwa 4195. Matokeo ya kura za maoni ni kama ifuatavyo katika jimbo hili la Masasi Mjini. Wa kwanza aliyoongoza kwenye kura za maoni ni Bwana Leonard Douglas Akwilapo aliyepata kura 1717. Wa pili ni Joyce Agatha Haji aliyepata kura 1092. Wa tatu ni ndugu Danford George Mpelumbe aliyepata kura 605 na wa nne ni ndugu Moza Saidi Gwasa aliyepata kura 183. Jimbo la mwisho la 10 ni jimbo la Nanyumbu. Jimbo hili la Nanyumbu lilikuwa na jumla ya wagombea watano. Aidha wapiga kura walikuwa ni 12643 na matokeo ya kura ni kama ifuatavyo. Aliyoongoza wa kwanza kwenye kura ni Yahaya Ali Muhata aliyepata kura 7116. Wa pili ni Dua William Mkurua aliyepata kura 1370. Namba tatu ni Palango Salum Abduli aliyepata kura 1182. Namba 4 ni Ngaluzi Ajili Stambuli aliyepata kura 249 na wa mwisho ni ndugu Christopher Edward Ndizi aliyepata kura 164. Hayo ndiyo matokeo ya kura za maoni ambayo yamefanyika katika mkoa wetu huu wa Mtwara, na kinachofuata sasa hivi ni vikao kwa ajili ya kumpata mgombea mmoja ambaye atapeperusha bendera katika uchaguzi ujao.